Naitwa Ludia Stanley Kiangi, ni meneja wa wilaya ya Kitanesco, wilaya ya Kibamba, katika mkoa wa Kitanesco wa Kinondoni Kusini hapa Dar es Salaam. Eneo hili tulipo ni eneo la Kwembe, Kwembe mpakani. Tuko katika zoezi la kukagua laini kubwa ya kutoka Ubungo mpaka Mloganzila maarufu kwa jina la Nordic. Kazi tunaofanya kwa sasa hivi, tunakagua, tunatembea kwa miguu nguzo hadi nguzo ili kuona hitilafu ambazo ziko katika laini yetu kwa ajili ya matengenezo, ili kuhakikisha kwamba wateja wetu na wananchi kwa ujumla wanapata umeme mzuri na wa uhakika. Gundua mambo mengi ikiwa ni pamoja na miti ambayo inakaribia kugusa laini yetu, lakini pia tunakuta maeneo ambayo wananchi wamechimba mitaro ambayo pia inahatarisha nguzo zetu. Mara mvua zinaponyesha, nguzo ambazo wamechimba mitaro jirani huwa zinadondoka. Kwa hiyo kishaona maeneo kama hayo, tunajiandaa kwa ajili ya kutengeneza marekebisho. Lakini pia tunakuta maeneo mengine ambayo wananchi pia wameharibu miundombinu. Tumekuta sehemu zingine kuna shughuli za kibinadamu ambazo wananchi wanaendelea kufanya. Kwa mfano, kuna wananchi wengine wanafanya biashara chini ya nguzo au chini ya transformer.
Na utaratibu na mikakati ya kudhibiti huu kukatika umeme mara kwa mara kwa kuendelea kuboresha na kukata miti. Kama mnavyoona, tumeendelea kukata miti ambayo inagusa line na mingine ambayo inakaribia line, kwani kisababishi kubwa ambacho kinasababisha line zetu zinatoka hususan Nordic yetu ifida ni line, miti inapogusa line kwa ndo mara kwa mara inakuwa inatoka feeder, ukiachilia mbali kukatika kwa nyaya na nguzo. Kwa kozi moja hapo ni hii miti kugusa line. Kingine ambacho tunaendelea kuendelea nacho katika taratibu zetu za kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata umeme masaa yote 24 ni hata uboreshaji wa transformers, kwa maana kubadilisha zile cable ambazo tayari zimeshakaa muda mrefu. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba unaweza kukuta kuna cable tayari imeshakuwa imemelt, inapelekea hata kiasi kwamba transformer kupata hitilafu, kwa sababu sometimes unaweza kaingiza hata maji. Kwa hiyo tunaendelea kubadilisha hata zile cable na kuangalia baadhi ya dropouts fuse, kwa maana nyingine fuse zetu ambazo tumeziweka katika transformer ziwe bora, kwa maana kwamba kuondoa zile direct ambazo ikitokea fault inaweza ikasababisha transformer kufa, kwa sababu protection moja wapo ya transformer ni kuweka fuse.